Zaidi. Oh, hallelujah. Oh, hey, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako, mfalme wa wafalme. Uhimidiwe kwa ajili ya siku hii uliyoifanya na ya baraka mno katika maisha yetu. Hii ndio siku uliyoifanya Bwana, na sisi tutaifurahia na kuishangilia. Jehova Mungu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya watoto wako walioingia katika nyumba hii na wale wanaotusikia mahali mahali dunia nzima. Ninawafunika na damu yako ya thamani, e Bwana. Hatuachi kuwaungamia na kutubu kwa ajili yao. Asante kwa sababu umelituma na kanisa na mamlaka na nguvu ya kusamehe dhambi. Hata tutangaze na kuachilia dhambi zao na uovu wa kila namna ambao shetani anawashtaki watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu mpenzi, ninawaombea watoto wako ambao usiku huu wamekuwa katika vitanda vyao kwa maumivu na magonjwa na misiba na mateso na mashaka na mahangaiko. Ninaomba uwaponye e Bwana, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana katika maisha yao. Jehova, tunasimama kinyume na roho ya mauti na laana, kila aina ya magano ya mateso katikati yao. Wewe peke yako ulitembea katika birika la Siloam na ukamwinua yule mtu aliyelala kwenye godoro kwa miaka 38. Baba, ninatangaza uponyaji juu ya huyu mtu ambaye amelala na kulazwa hospitali zaidi ya mara nyingi, ameugua katika kitanda chake kwa miaka mingi, e Bwana. Nami ninalituma neno lako la uzima na pumzi yako ya kimbingu ikakae juu yake, na tangu sasa akapate kuinuliwa, na ninakitenga kitanda chake naye kwa damu ya Yesu. Ninavunja agano la mateso, maapizo na manuizo, manguvu ya giza na maroho ya mauti yanayomshikilia kwenye hicho kitanda. Inuka kwa damu ya Yesu, inuka kwa damu ya Yesu, inuka kwa damu ya Yesu, inuka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uzima itembee sasa, e Bwana, juu ya mtu huyu anayesikia sauti hii. Haijalishi yuko hapa au yuko mbali, haijalishi yuko kwenye mahospitali ya ndani au mahospitali ya nje ya nchi, na achilia damu ya Yesu Kristo, na ipeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jitenge na kitanda hiki cha maumivu na magonjwa, toa maumivu haya. Ninakuandikia discharge kwa damu ya Yesu Kristo. Toeka adui kwa damu ya Yesu. Toka roho ya mauti, toka roho ya laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila maumivu, kila magonjwa, kila misiba, kila magonjwa kwa majina yake, nalituma jina la Yesu Kristo, acha likapenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli na chembe za damu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako na uifunike ibada hii. Asante kwa ajili ya ibada hii ya kipekee iliyobeba sadaka za nadhiri, ama kuziondoa nadhiri zetu, ama kutoa sadaka ya amani, sadaka ya kuepushwa na mabaya, sadaka ya kutunza nadhiri ambayo e Bwana wengine tumeapa na kuweka kiapo na nadhiri ya daima. Mungu wa rehema, utubariki na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ukae katika nyumba hii. Sasa upende kusema nasi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Alafu inua mikono yako, mpigie Bwana makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae. Natumia fursa hii kwanza kuwashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team, lakini kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya pekee ambayo ni ibada iliyobeba sadaka maalum ama sadaka ya kuondoa nadhiri au sadaka ya kutunza nadhiri. Daudi akaambiwa na Bwana hapo alipokwenda kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi Kutoa sadaka ya kuepushwa na mabaya na sadaka ya amani katika nadhiri yake ya kifalme hapo tauni ilipokuwa imevamia mji na kuipiga nchi. Hapo ndipo ambako Daudi aliposimama akasogeza sadaka yake ya nadhiri, sadaka ya kuepushwa na mabaya katika ufalme wake. Na mimi ninawakaribisha wote mnaotusikia kwa njia ya radio au kwa njia ya YouTube. Najua pia utapata nafasi, lakini pia utatoa sadaka yetu kwa njia ya bahasha. Najua wengine wameshaweka sadaka zao katika bahasha zao, lakini pia niliwaomba wazee wa kanisa wagawanye bahasha kwa wale ambao wamefika bila bahasha, na bila shaka wazee wa kanisa wameendelea kufanya hivyo na wataendelea kufanya hivyo wale waliopo katika ibada hii. Nitumie fursa hii sasa kutangaza semina ya wanaume wavulana wa umri wa miaka 18 mpaka miaka 40 kesho asubuhi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5:30 asubuhi. Na pia tutakuwa na mafundisho pekee ya kipekee yatakayoletwa kwetu pia na mwalimu engineer Tumainiel Mbwambo kutoka Arusha. Kwa hivyo ninawakaribisha na wazazi wawahimize vijana wa umri huo na wale ambao wako majirani, tafadhali waone umuhimu. Naona wazee wa kanisa wakigawa bahasha, na kama hauna bahasha tu basi unyooshe mkono wako na waweze kukupatia na uweze kuandaa mapema sana dhabihu na sadaka yako. Wale walioko mbali kwa njia ya line watapewa nafasi ya kutangaziwa na radio namna ya kutuma sadaka zao, lakini wale walioko kwenye line ya YouTube pia wataonyeshwa kwenye YouTube line zao, kwenye simu zao, si namba ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya sadaka. Wapo walioko hapa, wako walioko nje, wako walioko Marekani ambao tunafuatana pamoja nao na tunaamini Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha yetu. Mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru sana mwalimu kwa namna ambavyo ametupeleka na namna ambavyo ameleta ufunuo wa kipekee wa neno la Bwana katika maisha yetu. Na ninajua kabisa ya kwamba Mungu anafanya kitu cha kipekee mno katika maisha yetu ya kawaida. Nimeona watu wengi kabisa kwenye services zetu za online wakiwa wanatoa testimony namna ambavyo Mungu amewavusha. Na mwalimu Tumaini, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa kipekee, na Mungu aendelee kukuinua na kukubariki sana. Wangapi sasa ambao wananielewa na wanasema tunataka kumwalika mwalimu? Muda wetu leo ni mdogo sana, kwa sababu utakuwa na maombi maalum pia ya toba, lakini pia utakuwa na maombi maalum ya kujiweka wakfu tena kwa mara nyingine. Unajua lazima ukumbuke nadhiri ama ya ndoa ama nadhiri za daima. Sisi mapadri na masista na wachungaji tumeweka nadhiri za daima, na wakati mwingine tunafika mahali pa kukumbuka ile nadhiri ya daima, nadhiri ya milele, na kutafakari na kuchuchumia mbele za Bwana na namna ya kumwomba Mungu atuepushe na mabaya na kila aina ya mitego ambayo pengine ingeweza kuharibu yale maisha yetu ya kawaida. Mungu wa neema atutunze na Mungu wa neema atufunike na uwepo wa Mungu uende pamoja nasi. Washindi tungempigia tena Bwana makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kuwakaribisha wote katika ibada hii ya asubuhi, lakini katika masifu haya ya asubuhi tumsifu Yesu Kristo. Na sasa nimlete mwalimu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Wanaobarikiwa wangempigia tena Jehova makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya.
Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Utukufu. Hebu mpe Mungu utukufu na heshima. Zina wewe, zina wewe peke yake. Hallelujah. Yesu.
Kwenye uwepo wa Mungu. Hawezi kuimba utukufu umekunja mikono yako. Lazima tumpelekee yeye huo utukufu.
Mungu wastahili kusifiwa, Mungu utukufu na heshima vina wewe, Mungu wastahili kusifiwa, Mungu, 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 utukufu na heshima vina wewe, Mungu wastahili kusifiwa, Mungu, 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 utukufu na heshima vina wewe, Mungu wastahili, wastahili,
Ropa pokea sifa, pokea heshima, pokea ukuu, pokea uweza, pokea nguvu, pokea mamlaka katika jina.
Mungu Mungu.
Baba, tunakupa sifa na heshima na utukufu asubuhi ya leo, maana umestahili wewe peke yako. Asante kwa upendo wako, asante kwa siku ambayo uliipanga wewe Bwana. Mbingu ziliipanga siku ya leo, na watu walioko mahali hapa na wanaotusikiliza, ilikuwa ni kusudi lake Mungu awakomboe na kuwavusha hatua nyingine. Tunakualika tena asubuhi ya leo, utusaidie Jehova, ukae upande wetu, utupiganie, uonekane kwetu, fungua akili zetu, fungua ufahamu wetu, tuelewe na haya mafundisho, fungua ufahamu wetu tunapokwenda kwenye toba, tumaanishe ndani ya mioyo yetu. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana hatukuja peke yetu, tumekuja na nafsi zetu na miili yetu na sadaka zetu. Tunakuja mbele zako kwenye madhabahu yako takatifu, tukijua kwamba hakika wewe ni Mungu, wala hapana Mungu kama wewe. Utatusaidia na kutuvusha katika jina la Yesu. Nami nampinga yule adui shetani, adui wa msalaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka mahali hapa, achia nafsi za watu, achia mawazo yao, achia nia zao, achia miili yao, achia roho zao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na achilia roho ya kufundishwa na kufundishika katika jina la Yesu. Na kaa kinyume kabisa na tafsiri mbaya ya neno la Mungu, na kaa kinyume kabisa na roho ya mpinga Kristo ambaye ndiye mpinga wokovu katika jina la Yesu. Nami naachilia roho wa Bwana, Roho Mtakatifu atufunike sisi sote, afunike hekalu hili, afunike kuta na sakafu, afunike viti, afunike na dari, afunike na madhabahu haya, ili wingu lako litufunike mbele na nyuma katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Kumbuka leo ikiwa ni siku maalum ya kuja mbele za Bwana kwa sadaka zetu za shukrani, tunalo neno kwa ufupi sana. Kumbuka wale wanaotufuatilia, ni neno linalotuongoza linasema, iko nguvu ya ajabu katika kuiondoa nadhiri yako uliyoiweka mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye Mhubiri 5:4-6, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usiache kinywa chako kikoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba nilipitiwa wakati ninasema, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Unapoenda kwenye Kumbukumbu la Torati 23, 21 hata 23, anasema maneno haya.
Utakapoweka nadhiri yako kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka yako ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Ukienda kwenye Zaburi ya 76 anasema maneno haya. Zaburi ya 76. Zaburi ya 76. Unapoenda kwenye Zaburi ya 76 mstari wa 11 anasema, wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu. Wote wanaomzunguka wamletee hidaya, yeye anayestahili kuogopwa. Wekeni nadhiri zenu. Maana yake anazungumzia kundi. Kundi linaweza kuweka nadhiri, mziondoe kwa Bwana Mungu wenu. Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 17 anaeleza ya kwamba usile kwenye malango yako nadhiri. Nadhiri uliyoweka usile. Sasa tunakwenda huko ili ninaleta hizo mistari michache ili tunapokwenda kwenye toba tumaanishe kwamba inawezekana tuliweka nadhiri na tukala. Kwa hiyo tunapong'ang'ana mbele za Mungu, ni Mungu atusaidie kutuvusha pale ambapo tuliweka nadhiri tukala. Kwenye Kumbukumbu la Torati 12:17, usile ndani ya malango yako zaka yako ya nafaka zako, wala divai yako, wala mafuta yako, wala mzaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa ya mikono yako. Inawezekana uliweka nadhiri na ukala. Biblia inakuonya kwamba usile ndani ya malango yako nadhiri zozote ulizoziweka mbele za Bwana. Ukisoma katika Ayubu 22 anasema maneno haya. Kitabu cha Ayubu 22 anasema maneno haya. Ayubu 22 ule mstari wa 27 anasema, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako. Utamwomba yeye naye atasikia. Maana yake anatupa kibali ya kwamba tuombe, na tukiomba yeye atasikia, na kwa kuwa yeye atasikia atatimiliza nadhiri zako. Kuna watu walioweka nadhiri bado hazijatokea. Anasema utamuomba naye atazitimiliza. Unaweza kuiondoa nadhiri ulioweka hata kama kile ulichosema hakijatokea, ili Bwana aweze kuitimiliza hiyo nadhiri yako. Iko mistari mingi ambayo asubuhi ya leo ninataka kuileta mbele yako ili kusaidie. Lakini unaposoma kwenye Methali 20 mstari wa 25, Methali 20 mstari wa 25 anasema maneno haya. Ni mtego. Mwambie jirani yako ni mtego. Haja kusikia, mwambie ni mtego. Ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Ni mtego. Mtu ameweka nadhiri yeye mwenyewe, inapofika saa ya kuiondoa nadhiri anatafuta watu wa kuomba ushauri. Nitoeje? Nipunguze? Niongeze? Nifanyeje? Biblia inasema ni mtego. Kile ulichotamka kwa kinywa chako kumwekea Bwana nadhiri kitimize kama kilivyo. Ni mtego kubageni. Ni mtego kutoa kile ambacho sicho ulichokisema. Ni mtego. Hiyo nadhiri itakuwa haijaondoka au haijalindwa au haijatunzwa. Tunaweza tukafanya vitu kirahisi kama tunataka kuona muujiza wa Mungu. Sio mimi nilikwambia useme, wewe ulisema. Biblia inasema ni mtego. Ni mtego kama ulimwahidi Bwana ng'ombe, usimtoe ng'ombe. Ni mtego kama uliahidi kondoo, usitoe kondoo. Ni mtego kama uliahidi shamba, usitoe shamba. Ni mtego kama uliahidi vyombo vya kwaya, usitoe vyombo vya kwaya. Ni mtego. Maana umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako na hakuna aliyekuambia utamke. Ulitamka mwenyewe Ni sadaka yako ya hiari uliyotamka mbele za Bwana. Ndipo Methali anasema ni mtego mtu kusema kwa haraka. Nani alikwambia useme kwa haraka? Nitamtumikia maisha yangu yote. Namfahamu mtu mmoja ambaye aliweka nadhiri ya kwamba kila Jumapili atakuwa anapamba kanisa. Namfahamu sasa ni mheshimiwa fulani katika baraza la mawaziri, ni mmoja wapo waheshimiwa baraza la mawaziri walioko. Yeye alikutana na Mungu madhabahuni. Kila Jumapili, kila Jumamosi jioni akitoka kazini ananunua maua anaweka kanisani. Na Jumapili mchungaji akikosa maua kanisani, wanajua amesafiri, maana hamna atakayepamba. Alifanya hivyo toka ameanza kazi yake, naye ni mhandisi. Amefanya hivyo toka ameanza kazi yake mpaka leo anafanya hivyo. Na akiwa madhabahuni, wakati kila Jumamosi anaitimiza nadhiri yake, na nadhiri yake ilikuwa ngumu regularly, kila Jumamosi anapamba madhabahu. Ananiambia, nilipofika madhabahuni nikapiga magoti nikaomba ili nipate kibali cha kusogea kule altareni niweze kupamba maua. Mungu akasema na yeye, nisaidie watu wangu wa jimbo fulani, sitalitaja. Akasema nyumbani kwetu hakuna mwanasiasa, nyumbani kwetu hakuna mtu amewahi kufika kwenye level ya uongozi. Mungu, ninafanyaje hapa? Akaenda kumuuliza babake mzazi, baba, Mungu amesema niwasaidie watu wa jimbo hili, kwa hiyo nataka kugombea ubunge. Babake akamwambia, usijaribu tena, wewe ni mwanamke, usijaribu tena, huku kwenye ukoo wetu hakuna mtu wa namna hii. Anasema Jumamosi nyingine akaenda madhabahuni. Alipofika nguvu za Mungu zikamshukia, akaonyeshwa kina mama wanaoteseka, wanaolia, wanamwomba msaada. Alafu akamwambia Mungu, nini maana yake? Akasema lile jimbo lako, lile jimbo nalotaka uende. Na alipokwenda kuchukua fomu wakati wa uchaguzi, akipitia awamu ya kwanza kwenye viti maalum vya kina mama, alipoenda akiwa amechelewa, zimebaki siku 5 apite kwenye kila kata, kila tarafa kwenye wilaya hiyo. Na alipoenda, kwa sababu Bwana alimtuma, kwa sababu alikuwa anatimiza nadhiri yake, alishinda na akawa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikwambie kuna watu walioweka nadhiri wameanza kula matunda yake, wameanza kuona mkono wa Bwana. Walikutana na Mungu wapi? Madhabahuni. Mwambie jirani yako ni mtego. Watu wengi wanapofika saa ya kutoa wana tabia ya kucompromise. Ngoja nikwambie, jana tulimwangalia mtu anaitwa Hana. Ilipofika saa ya kutoa, Biblia inasema akamwambia mumewe, nenda kaitoe sadaka tena ukaiondoe na nadhiri, mimi niache nimnyonyeshe huyu mtoto, na huyu mtoto atakapofikia kuacha kunyonyesha nitampeleka kama ilivyo nadhiri yangu. Na akamchukua yule mtoto akamwacha kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali usije mbele za Bwana na huku unamdanganya. Ni afadhali usije mbele za Bwana ukifanya vitu kirahisi rahisi. Yale uliyoyatamka yatimize. Ni afadhali upostpone, maana bado muda na bado mchungaji uko hapa, na bado anaweza kupokea katikati ya wiki, na bado anaweza kukuombea, na bado anaweza kuleta Jumapili, kuliko kufanya haraka ikageuka kuwa mtego na dhambi na laana kwenye maisha yako. Mtu mmoja akaniambia naweza kutoa kwa installment. Mtu mmoja akaniambia naweza kutoa kwa installment. Ukiamua kutoa kwa installment, maana yake unaongezea nadhiri yako. Maana yake usipotoa kwa ile installment ambayo umepanga kutoa, inageuka kuwa mtego kwako. Inawezekana ni kubwa mno na hali yako sasa huwezi. Ndiyo, unaweza kutoa, lakini unapomwambia Mungu tena, hii niliahidi, haya ni maneno ya kinywa changu, hii ni nadhiri yangu, ninakuomba Bwana nisaidie. Alafu ukasema ninataka kutoa kidogo kidogo, ninataka kutoa kwa installment, lazima iwe kwa muda gani?
Lazima umwambie Mungu kwa muda gani uwe umemaliza. Jambo la pili, lazima ujitengenezee hiyo installment mwenyewe. Jambo la tatu, hiyo ni nadhiri nyingine inayokuingiza kwenye mtego. Ukikiuka inafuta zile za kwanza. Wangapi wananielewa? Sio mimi. Biblia inasema ikifika saa ya kutoa, usijiulize ulize, wala usiende kwa kuhani, wala usiende kwa jirani yako, wala usiende kwa balozi wa nyumba kumi, wala usiende kwa mwenzako ukaanza kumuuliza hivi nikifanya hivi, wala usije kwangu, maana sio mimi niliyesema maneno haya. Ngoja nirudie mstari wa 27. Wakati nasoma mstari huu nikasema Bwana Yesu anasema ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari, nitoe nisitoe. Kama vile ambavyo watu wengi sana kwenye fungu la 10 wanajiuliza maswali, nitoe kwenye gross au kwenye net, nitoe kwenye gross au kwenye net. Uliza watu wengi walioajiriwa, kama kuna changamoto wanayoipata watu wengi walioajiriwa ni jua gross au net, gross au net. Wanajiuliza uliza maswali. Mungu aliyekutunza na kukupa hiyo, unaweza kutoa zaidi ya gross au zaidi ya net. Haleluya! Maana moyo wa kupenda kutoa hauangalii hilo. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa nini usitoe wakati ukitoa utakuwa umetolea na pensheni yako tayari fungu la 10? Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ikifika saa ya kutoa, mwambie jirani yako kuwa makini. Inawezekana unataka kunipendezesha tu. Nisipokusaidia hapa sitakuwa nimekusaidia. Nisipokusaidia hapa hautakuwa umevuka. Kwa nini mara nyingi sana hatuoni matokeo makubwa? Kwa nini hatuoni matokeo makubwa? Ni kwa sababu tuna compromise inapofika saa ya kumtolea Bwana. Kwa hiyo hatuyaoni matokeo makubwa kwenye kile tunachokifanya mbele za Bwana. Ikifika saa ya kutoa, hakikisha moyo wako na moyo wa Bwana umeungamanishwa na kuwa kitu kimoja. Ikifika saa ya kutoa, lazima upeleleze ndani yako, uone kwamba una jambo la kumwambia Bwana juu ya hiyo sadaka unayotaka kutoa. Ni afadhali usogeze mbele kidogo kuliko kufanya kitu kisicho sawa. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Anaangalia ili apate kutimiza lile kusudi lake ndani ya maisha yako. Kwa hiyo angalia usiingie kwenye mtego, wala usiseme tena kwa haraka kwamba jambo hili ni wakfu, na inafika saa ya kuondoa nadhiri unaanza kutafakari. Lakini nataka tupige hatua nyingine tena. Kabla ya kutoa nadhiri yetu mbele za Bwana au kuzitunza nadhiri zetu, lazima tuingie kwenye toba na kuomba rehema, kwa sababu hatukutimiza kwa wakati na kwa majira yake. Na watu wengi sana wameshindwa kufikia kusudi na lengo la Mungu kwa sababu hawakutimiza kwa wakati wake. Naomba usimame. Kanisa limekaa kimya kabisa. Jambo hili gumu kweli kweli. Ni afadhali usiseme kuliko kusema kwa haraka. Toka Roho Mtakatifu anifundishe jambo hili. Oh, sisemi kwa haraka. Je, uliweka nadhiri? Je, umeitimiza? Wengine waliweka nadhiri madhabahuni wakisema tutaleta lori la mchanga wakati kanisa linajengwa. Wengine waliweka nadhiri wakisema tutanunua viti vya kanisa. Wengine waliweka nadhiri kwamba tutaleta mifuko ya simenti. Wengine waliweka nadhiri kwenye majengo yanayojengwa huko vijijini mwao ya kanisa. Uliweka nadhiri, itimizeni nadhiri yenu, isimamieni maneno ya vinywa vyenu. Mungu anatamani akuone, akupeleke kwenye viwango vingine, lakini kwa haraka yako ya kusema. Na mimi nimewaambia watu wengi sana, ukiwa na furaha usiwe mwepesi wa kusema, ukiwa na uchungu usiwe mwepesi wa kusema.
Ngoja nirudie tena, itakusaidia. Ukiwa umefurahi sana, don't promise. Ukiwa una maumivu sana ndani ya moyo wako, usiseme maneno magumu. Maana atoaye laana alilaaniwa kwanza kabla ya kutoa laana. Angalia kilichomkosi Yohana, ilikuwa ni furaha aliyokuwa nayo Herode. Ile furaha alionayo, akasema mwanawe, omba chochote, hata kama ni nusu ya sehemu ya ufalme nitakupa. Mtoto akaenda kuomba ushauri kwa mama yake. Mama yake akamwambia, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Swali langu la msingi, alipoomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, faida gani aliipata alipoletewa kile kichwa? Wakati ukiwa na furaha, don't promise, usiwe mwepesi wa kusema. Na mtu yoyote akitaka kukukamata, anakusubiri wakati una furaha kubwa sana, anakuambia baba, sema kitu kwa ajili yangu. Nasema mwanangu, usiogope, tafanya 1 2 3. Na wamama wanaangalia siku baba ana furaha, baba sema kitu kwa ajili yangu. Angalia sana saa una huzuni, usitoe maneno magumu. Angalia sana saa umefurahi mno, usiwe mwepesi wa kusema. Jifunze kutulia, jifunze kunyamaza, jifunze kutafakari, jifunze kutulia, jifunze kunyamaza, jifunze kutafakari. Maana maneno ya kinywa chako yanaweza kuwa nadhiri, na Biblia inasema kila neno ulilolitamka kinywani mwako utalitolea hesabu siku ya mwisho. Kumbuka, maneno hayafi. Vitu viwili havifi. Leo nataka nikukumbushe, vitu viwili havifi. Vitu viwili ukivifanya havifi. Hata kama wewe utakufa vitabaki. Vitu viwili: maneno unayosema na sadaka unazotoa. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 11, Habili alitoa sadaka iliyo bora, kwa hiyo alihesabiwa kuwa haki. Ijapokuwa amekufa, bado sadaka yake ingali inanena, kwa sababu sadaka haifi. Mpaka leo tunasikiliza hotuba za baba wa taifa kwa sababu maneno hayafi. Kwa hiyo maneno unayoyatamka, angalia, chunga kinywa chako. Usitamke kuwa na furaha sana. Wakati wa furaha sana mtafakari Bwana. Ndio maana anasema furahini katika Bwana siku zote. Maana yake saa zote, majira yote, Bwana awe sehemu ya maisha yako. Lakini nataka tuanze na toba ya mtu aliyewahi kufanya kiapo cha uovu. Kuna watu waliingia nadhiri yenye kiapo cha uovu, na wengi sana wanateseka. Wengine walienda kwa waganga. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nafanyaje? Nilienda kwa mganga na mganga akaniambia, nikamwambia nikifanikiwa hapa kila mwezi nitakuletea milioni 1. Nikifanikiwa hapa nitakuja kutoa sadaka ya milioni 1. Na anasema, na kwa kweli nilifanikiwa, sijarudi kwa yule mganga. Ninafanyaje? Na kwenyewe nikatoe nadhiri. Kwa hiyo kuna watu wanateseka kwa sababu waliweka nadhiri zenye viapo vya uovu. Na bahati muda haututoshi mchungaji wangu, huko hatutafika. Na leo ndo tunamalizia malizia hivi. Maana kuna watu wameweka nadhiri zenye viapo vya uovu. Kuna watu waliweka nadhiri wakati wakiwa kwenye matendo machafu. Kuna watu waliweka nadhiri wakiwa kwa waganga. Kuna watu waliweka nadhiri na makahaba. Nitakujengea nyumba wakati una mke, wakati una watoto, wakati uko ndani ya ndoa. Nitakununulia gari, na sasa vyuma vimekaza, hujanunua. Nitafanya hivi. Na kuna wamama huku mjini wanaishi kwa ajili ya ume za watu, wanakula na kunywa kwa ajili ya ume za watu. Viapo vya uovu hivi navyo lazima tuanze navyo kwa toba. Biblia inasema tumetenda dhambi, tumefanya maovu, tumepungukiwa na neema ya Mungu.
Kama Bwana angelituhesabia maovu, ni nani angelisimama? Lakini kwake kuna rehema ili wewe uogopwe. Inawezekana una nadhiri yenye kiapo cha uovu, ndiyo inayokutesa. Unasema mwalimu amepita kwenye viapo vingi na nadhiri nyingi, mbona hiki? Viko viapo vyenye nadhiri ya uovu. Mna mtu amekusudia moyoni kwake kuua, nitamuua tu yule mama, nitamuua tu yule mtu, nitamuua tu. Nadhiri yenye kiapo cha uovu ambayo mtu ameitoa ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake anakusudia kutenda mabaya badala ya kutenda mema. Ndani ya moyo wake amekusudia mabaya. Hiyo ni nadhiri yenye kiapo cha uovu ambayo saa nyingine kabla ya kuitimiza unakufa kwanza kabla ya kuitimiza. Na ile laana ya kiapo cha uovu haibaki kwako tu, inakuwa transferred kwenda kwenye uzao wako. Mungu akamwangalia Kaini akamwambia, kwani ukitenda vema hautapata kibali? Kwani ukitenda vema hautapata kibali? Akauangalia moyo wake umeghadhabika. Ameenda madhabahuni kutoa sadaka, lakini moyo wake umeghadhabika. Ndani ya moyo wake ana nia mbaya. Na kuna wengine wameweka nadhiri, wana mpango wa kuweka nadhiri ya kuhakikisha wanamtowesha mtu asiishi tena. Kuna wengine wameweka nadhiri, anasema mimi ni bosi wako, maadamu niko kwenye ofisi hii hutapanda cheo. Nadhiri za uovu. Funika macho yako, tafakari maisha yako. Sina muda wa kupita huko kwenye viapo vya uovu kwa sababu ya muda wetu. Labda jioni kama Mungu atanipa neema nitapita kidogo. Funika macho yako. Mimi sijui, wewe unajijua. Wanijua vema Bwana. Funika macho yako, hata kama waimbaji wanaimba, tafakari. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua. Taratibu taratibu kwa taratibu. Wanijua vema Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, wanijua vema,
Niko mbele zako.
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vema Bwana,
wanijua,
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
wanijua.
Wanijua vema Bwana,
Jiachie mbele za uwepo wa Bwana. Bwana anakujua, wala huwezi kuficha chochote mbele zake.
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
Bwana anakujua, Bwana anakujua, anajua kushindwa kwako, anajua nadhiri zako ulizoweka, anajua viapo vya uovu ulivyoapa, anajua, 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 anajua na moyo wako, anajua na maisha yako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko
Nenda mbele zake kwa toba, nenda kwa toba ukimaanisha, ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kulia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Ukisikia kung'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, maana anakujua, anajua maisha yako, anajua kushindwa kwako, anajua. Mimi sijui, lakini yeye anajua. Mimi sijui maisha yako, lakini yeye anajua. Anajua ulichoahidi, anajua ulichoweka nadhiri. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Usinyamaze, paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Nimekosa. Mwambie Bwana juu ya dhambi zako, juu ya maovu yako, nenda mbele za Bwana. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti mbele za Bwana. Ukisikia kulia, lia mbele za Bwana. Lazima sadaka yako iambatane na toba. Ukisikia kuja madhabahuni, kulia mbele ya madhabahu, njoo popote pale unapojisikia, piga hatua, tuumimine moyo wetu mbele za Bwana. Ukisikia kuja madhabahuni, njoo, piga magoti mbele za Bwana. Anajua inawezekana ni kiapo cha uovu. Bwana ni Bwana wa rehema, Bwana ni Bwana wa rehema. Asema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Rabokosaka, njoni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kwake iko faraja, kwake iko rehema, kwake uko msamaha, kwake ziko baraka. Njoo kwa toba ya kweli, njoo ukimaanisha, mwambie Bwana nisamehe, nimeweka nadhiri kwa upumbavu na kwa kutokujua. Wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, nenda kwa toba, nenda kwa toba, ukimaanisha kutoka sakafu ya moyo wako. Yeye ni wa haki, yeye ni mwaminifu, yeye hatakuacha. Maana tuko na kuhani leo atakutangazia msamaha, hautabaki kama ulivyo. Nenda mbele zake, nenda mbele zake kwa toba ya kumaanisha, nenda mbele zake, mwambie Bwana, iwe ni kiapo cha uovu, mwambie Bwana, sitatimiza tena hiyo nadhiri, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa. Ule mpango mbaya niliokuwa nimepanga, ile mpango mbaya wa kuchukua mume wa mtu, ule mpango mbaya, ule mpango mbaya ninauondoa. Nenda kwa toba, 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 nenda kwa toba. Toba ya kumaanisha, toba ya kumaanisha. Yeye ni wa haki, yeye ni wa haki, hata kusamehe dhambi na makosa. Nenda mbele zake, usinyamaze, usinyamaze. Iko nguvu kwenye kuiondoa nadhiri yako ulioweka mbele za Bwana. Wengine wanashangaa, wengine wanatubu, wengine wanashangaa, wengine wanang'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana, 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 yamkini ataturehemu, yamkini atatusamehe, yamkini atatuachilia. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Mungu wako yuko karibu, yuko karibu kuliko mavazi yako. Tukisema kwamba tuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mnyenyekevu na wa haki, hata utusamehe dhambi na makosa yetu. Mwambie Bwana, nimekuja na moyo wangu, nimekuja na mwili wangu, nimekuja na sadaka yangu. Mwambie Bwana, nimekuja kuiondoa nadhiri yangu niliyoweka mbele zako. Ninakwenda kuvunja nadhiri yenye kiapo cha uovu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Bwana yuko karibu. Nasikia nguvu ya Mungu ikipita hapa. Wako watu wanaotubu kwa kumaanisha, iko nguvu inapita hapa. Wako watu wa Mungu wanaomaanisha, iko nguvu ya Mungu inapita hapa. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna magonjwa yanaondoka, kuna magonjwa yanaondoka, kuna mateso yanaondoka. Rabosaka, robosaka, iko kitu kinapita. Moto naachia moto, moto naachia moto, moto naachia moto. Yes, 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 yes. Endelea, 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 endelea. Yamkini Bwana ataturehemu, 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 yamkini Bwana ataturehemu. Endelea, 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 endelea. Wewe unayesikiliza kwa njia ya redio, endelea, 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 endelea. Kwa njia ya mtandao, usinyamaze, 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 usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze, hata kama ni kiapo cha uovu, hata kama ni kiapo cha uovu, kiondoe leo, kiondoe leo, kiondoe leo. Mwambie Bwana, nilikusudia mabaya, sitaendelea nayo. Mwambie Bwana, nilikusudia mabaya, sitaendelea nayo. Rapakasikandarabababa, rapakasakandarabababa, rikandarabakosikiriandarabababa, rikarabababa, kokokoriandarabababa. Mwambie Bwana, nilikusudia mabaya, nilikusudia maovu, nilikusudia maovu, sitaendelea nayo. Menda boko sikindara baba baba, vunja kile kiapo cha uovu, ondoa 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 kile kiapo cha uovu, kisikae kwenye nyumba yako. Tubu kwa kula nadhiri, tubu kwa kula nadhiri, tubu, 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 tubu kwa kula nadhiri, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana. Wala usiseme kwa hiyo malaika.
Nilitamka kwa haraka, wala usiseme kwa huyo malaika nilifanya kwa haraka. Tubu na kuomba rehema, tubu na kuomba rehema, tubu na kuomba rehema. Na wale ambao hawajazilinda nadhiri zao, hawajazitunza nadhiri zao, waingie kwenye agano jipya la nadhiri. Bwana utusaidie sisi tunaosimama madhabahuni. Bwana ututetee, maana tumeweka nadhiri za milele. Na wewe uliokoka, renew agano lako na Bwana kwa upya. Rapakasikandarabu rapokosaka. Endelea, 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 endelea. Acha uvivu, acha uvivu. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu huteka huo ufalme. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, isigeuke kwa mtego kwangu, isigeuke kwa laana kwangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kuna nguvu inapita, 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 kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka. Yes, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka. Yes, kuna mtu anavuka. Yes, naona mtu mmoja ugonjwa wake unaondoka, ugonjwa wake unaondoka. Yes, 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 yes. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Endelea, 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 endelea.
Jehova, asante kwa sababu ya rehema hii. Ni neema yako ya ajabu kuwa kama tulivyo, e Bwana. Asante kwa sababu umetukomboa kwa damu yako ya thamani. Asante kwa sababu umetununua kwa gharama. Asante maana unauondoa uovu na laana, wala mateso wala huzuni wala laana wala magonjwa hayataambatana na dhambi yetu. Umesema katika neno lako, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, naam zijapokuwa nyekundu mno kama damu, utazifuta nawe e Bwana utaziondoa, nawe utakuwa nyeupe kama theluji. Naam, tena kama ulivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ulivyoutenga uovu wetu na dhambi yetu mbali nasi, na wala hutakumbuka dhambi na hatia yetu, e Bwana. Sasa e Mungu wa rehema, kwa mamlaka uliolipa kanisa lako na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninasimama kama kuhani na kama mchungaji, kama wakati wa Haruni aliposimama na Samueli kuwapatanisha watu, na Yesu Kristo kuhani mkuu, ninasimama sasa e Bwana kuwapatanisha watoto wako na madhabahu yako. Kila viapo vya uovu vilivyokuwa vina uhalali wa mateso ndani yao, kila aina ya uhalali wa dhambi na uasi, Baba, umeondolewa kwao. Asubuhi ya leo ninatangaza msamaha wa dhambi zao, ninatangaza nyakati mpya. Your past is over, your past is over, your past is over, your past is over. Nyakati zako za zamani zimepita, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Jehova, ninasimama sasa kama kuhani na kama mchungaji, ninaomba e Bwana kwa ajili ya dhabihu na sadaka hizi, wengine wakiziondoa nadhiri zao, lakini wengine tukitoa sadaka ya amani, sadaka ya kuepushwa na mabaya katika nadhiri ambazo tumeweka, nadhiri za ndoa, nadhiri za maisha ya utakaso, maisha ya uokovu, nadhiri za maisha ya daima, nadhiri za daima katika uchungaji na upadri na uaskofu na vinginevyo. Bwana Mungu wa majeshi, tunasogeza nadhiri zetu mbele za uso wako Bwana, ututengemeze wewe peke yako. Hauangalii mwanzo, unaangalia mwisho mwema. Uliye na upako wa Alfa, uliye na upako wa Omega, uende pamoja nasi. Uliyewasaidia mitume wakaanza na wakatimiza. Bwana, achilia upako wa Alfa na upako wa Omega juu ya wachungaji, juu ya mapadri, juu ya masista, juu ya watu ambao wameweka viapo ama vya uwaziri ama vya ubunge au viapo vya majaji na mahakimu, wale ambao wamesimama au madaktari. Bwana Mungu wa majeshi, ninainua viapo vyao, ninawainua mbele za uso wako. Rehemu e Bwana, waepushe na mabaya, waepushe na laana, wasimamie kwenye nadhiri zao. Jehova Elishadai, usiangalie e Bwana viapo ambavyo watoto wako wanasimama navyo, wale wanaotembea ama kwa nadhiri, wazee wa kanisa. Bwana Mungu wa majeshi, usimame ukawatetee watoto wako, uwabariki sasa. Usikubali dhabihu na sadaka hizi, utubariki kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele. Amen. Inuka, inua mkono wako pale ulipo, napokea mbaraka wa Bwana na sadaka yako ikiwa umeinua mbele za Bwana. Baba, Saa imefika, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, utubariki sasa. Kila nafsi iliyokuwa imefungwa katika nadhiri, ninaposimama katika madhabahu yako kwa mamlaka ya funguo, pale ambapo ulisema katika neno lako, chochote mnachokifungua duniani kimefungwa, kinachofunguliwa duniani kimefunguliwa na mbinguni, na lolote mnalofunga duniani limefungwa na mbinguni. Baba, kwa mamlaka ya kanisa, kwa mamlaka ya funguo, kwa jina la Yesu mwenye funguo za mauti na kuzimu, wale wote waliokuwa wamefungwa nafsi zao na maisha yao yakafungwa kwa sababu ya nadhiri walizokuwa wameweka na walikuwa hawajaweza kuziondoa, kwa mamlaka ya kanisa tunasimama sasa kufungua hizo nafsi. Nafsi yako inafunguliwa, nafsi yako inafunguliwa, nafsi yako inafunguliwa, nafsi yako inafunguliwa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Nafsi yako inafunguliwa, nasi tunakutangazia kufunguliwa kwa maisha yako. Chochote kilichokuwa kimefungwa, acha kikafunguliwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu. Sasa Bwana, usikubali dhabihu hizi na sadaka zetu tunapotoa kwa ajili ya kutunza nadhiri zetu. Mungu wa rehema, utupe amani katika kazi yenye viapo, katika ndoa yenye kiapo, katika huduma yenye kiapo. Mungu utupe amani, utuokoe na mabaya ya kila namna, utupe kutimiza nadhiri zetu katika utakatifu na usafi wa mioyo yetu. Wabariki watoto wako sasa, uzikubali dhabihu na sadaka hizi tangu sasa na daima. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Mungu mwenye enzi akufungue kila kifungo kilichokuwa kimefunga maisha yako. Na Bwana Mungu mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, na uitwe heri. Nami nimekubariki katika nyumba ya Bwana, nawe utabarikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Ni wakati wa kutoa dhabihu na sadaka. Tutakuwa tukiimba nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, na tena siku kuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zetu kuu. Wakati utakuwa tukitoa sadaka zetu kwa njia ya bahasha ile ambayo tumeweka. Wakati unaomba, wakati unaenda kutoa sadaka, pamoja na haraka kukimbilia kazini, lakini endelea kuomba. Wakati mwingine ukikumbuka hata ile nadhiri ambayo unaitolea sadaka au unaomba kwa ajili yake. Mungu akubariki, uende kauone mkono wa Bwana sasa na hata daima. Amen.
Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuona kwa salama.
Nadhiri
Nadhiri ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
hata nadhiri yangu
Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
siku
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu,
kesha ana
ananiongoza miguu.
siku
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi